Akiweka historia kama mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan pia alikuwa mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais Tanzania, akihudumu katika serikali ya Rais John Pombe Magufuli tangu mwaka 2015 na pia kushikilia wadhifa huo baada ya ushindi katika uchaguzi wa mkuu wa mwaka 2020. Lakini je, Samia Suluhu Hassan ni nani? Faiza Maganga alipekua pekua, hapa taarifa yake.
Akiwa sasa rais wa pili kutoka Zanzibar baada ya Ali Hassan Mwinyi aliyetawala kwa miaka 10. Samia Suluhu alizaliwa tarehe 27 Januari mwaka 1960. Alianzia kwenye wadhifa wa karani katika Wizara ya Mipango alipomaliza masomo ya sekondari mwaka 1977 na kujitosa kwenye ulingo wa siasa mwaka wa 2000, ambapo alichaguliwa kuwakilisha kiti maalum cha bunge la Zanzibar kabla ya kuteuliwa kuwa waziri na Rais Amani Karume. Wakati huo akivunja taasubi ya kiume na kuwa mwanamke wa pekee kushikilia wadhifa kama huo. Hakukomea hapo, ila aliwania tena kiti cha ubunge na kushinda katika uchaguzi wa mwaka 2005 na tena akateuliwa kuwa waziri. Mwaka 2010 aliwania ubunge wa Makunduchi na kuzoa zaidi ya asilimia 80 ya kura. Ni hapo ambapo rais wakati huo Jakaya Kikwete alimteua waziri wa maswala ya miungano. Mwaka 2014 alichaguliwa naibu mwenyekiti wa Baraza la Katiba Tanzania. Wakati huo Tanzania ilikuwa kwenye mchakato wa kuunda katiba mpya. Ni hapo ambapo Watanzania wengi walipata kumjua Samia Suluhu. Kinyume na matarajio, Chama cha Mapinduzi kiliidhinisha kuteuliwa kwake na mgombea urais wa chama hicho mwaka 2015 ambaye sasa ni marehemu John Pombe Magufuli kuwa mgombea mwenza wake kwenye uchaguzi huo. Hapo aliandikisha historia tena kama mwanamke wa kwanza kuwa mgombea mwenza wa urais na hatimaye makamu wa rais wa kwanza wa kike. Samia ana shahada ya uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Manchester nchini Uingereza na alihitimu pia katika Chuo Kikuu cha Mzumbe alikosomea maswala ya utawala. Samia Suluhu ni mkewe Hafidh Ameir na mama wa watoto wanne, ambapo mmoja amefuata nyayo zake na ni mbunge wa bunge la Tanzania. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.